Na sasa tuelekee kule pwani ambapo huenda zaidi ya wakazi 4,000 wakalazimika kuhamishwa kwa lazima kutoka vijiji viwili vya eneo la Portreiz, kaunti ya Mombasa, baada ya kuagizwa kuhama na kampuni ya kusafirisha mafuta. Hata hivyo, wakazi hawa wanalalamikia ubaguzi katika kuondolewa kwao, wakidai njama fiche kwenye zoezi hili. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, wakazi wengi wameishi kwenye ardhi hii kwa zaidi ya miaka 50.
Alama hii ndiyo inayokukaribisha katika kila sehemu ya nyumba, shule au hata sehemu za kuabudu katika kipande cha ardhi cha ekari 20, alama ambayo imezua wasiwasi na hofu kwa wakazi wa mitaa ya Mwangaza na Mwazunguka.
Miaka yote hiyo kutoka 62 uhuru wapatikana, mimi niko hapa. Mzungu tulimwambia hapa si kwao, akaenda zake. Leo hii anayomwita mwenzake skota ni nani? Mkenya mwenzangu waniita skota, mahali nilipozika mamangu babangu. Haya, sasa kwangu mimi ni wapi?
Wameleta oda kwa eneo ambayo sio yao, na kama kuna mtu anataka ama bwenyenye iko ndani ya petroleum na anataka hii plot, ajitokeze aongee na sisi kiasi ya kwamba tujue tutaenda wapi.
Waumini wa kanisa hili pamoja na maziara yaliyoko kando yake pia hawajasazwa. Zaidi ya wakazi 4,000 wanasemekana kuathirika na ilani hiyo.
Nashangaa saa hizi tukiomboa tuondoke, twenda wapi sisi? Hatuna mahali pa kwenda.
Wanadai njama fiche, kwani baadhi ya maeneo kama bohari hili na majumba haya ya kifahari yaliyoko karibu na mkondo wa mabomba ya mafuta yameachwa nje ya ubomozi huo.
Wanadai kwamba pipe ikipasuka mafuta itaruka, lakini nyumba zile za ghorofa mafuta haiendi, inakuja kwa mzee Hasani. Hiyo ni haki kweli? Na viongozi wanajua, sio kwamba ati hawajui. Kila siku kutoka mwaka wa 90 mpaka leo viongozi hawajui kama mimi nasumbuliwa. Je, haya mafuta yakipasuka mtaambia isiende kwa ghorofa ije kwangu?
Mimi nikizaliwa hapa ni maziara. Sasa ikiwa maziara haya yamfika 50 plus, tuenda wapi sisi?
Kwa hivyo hatutaki kuona matingatinga analetwa hapa. We will serve the OCS, tutaserve wale wote wahusika ili kuhakikisha ya kwamba wakazi wa hapa wanapewa peaceful mind.
Kanisa hili lipo katika hatari ya kubomolewa endapo serikali itaweza kutimiza ahadi ya kubomoa makazi haya mnamo tarehe 26 Februari. Wakazi hao wakisema kwamba kamwe hawataondoka na sasa wanataka serikali kuingilia kati ili kuweza kutatua mgogoro huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Chaani, kaunti ya Mombasa.